Ebana, mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV? Kwa majina wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nikukaribishe kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Kijiwe Soka, na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini wanapaita Kaoshi, na kubwa zaidi tutaenda kupata maoni ya wadau, tutaenda kupata maoni ya mashabiki, wanasemaje ama wanazizungumziaje timu zao, kwa maana Simba yuko Misri, Yanga yupo Rwanda. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana mwana FGA TV.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV? Kama mnavyoona nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, na kubwa zaidi tunajua timu zote ziko pre-season, mashabiki wataziongelea timu zao, kwa maana tunajua mmoja yuko Misri na mmoja yupo Rwanda, lakini hapa hawa wote ni mashabiki, watajitambulisha wao ni wakina nani na ni mashabiki wa timu gani, japokuwa wengine tunaona wamevaa jezi, lakini hizi ni jezi unaweza ukanunuliwa, unaweza ukapewa, nyingine unaweza ukokota, maana kuna wengine sasa hivi wanazichoma moto. Tutaenda kuwafahamu ni mashabiki wa timu gani. Ba mkubwa, shikamoo.
Maba.
Kwa majina, kwa mtu ambaye anatamani kukujua na hakujui kabisa, angependa kukufahamu, wanakuita nani?
Kwa jina maarufu naitwa Baba Mkubwa.
Jina maarufu Ba Mkubwa.
Jina ndio linalofahamika sana kuliko nikitaja jina lingine kulijua wengi wawezi kujua hilo jina.
Okay, Ba Mkubwa, tunaona kabisa umevaa uzi, bila shaka we ni mwanalunyasi.
Bila kukosea ni Simba Sports.
Okay, unaizungumziaje timu yako? Kwa maana tunajua mpo Misri na tayari mmeshacheza mchezo mmoja wa kirafiki na mmepata ushindi wa goli 2. Mohamed Bajaber na nani? Mshambuliaji aliyofunga goli anaitwa nani? Maana mimi simjui.
Hassan Soa, Jonathan Soa.
Jonathan Sowah, sio kama simjui, lakini nilikuwa nataka nimtege tu kwa maana kuna mashabiki hawajui hata wachezaji wao. Unaizungumziaje timu yako Ba Mkubwa na kambi ambayo mmeiweka Misri?
Na imani sana timu yangu. Mashindano yatakapoanza mimi nafanya vizuri kwa sababu usajili mzuri nimeutengeneza. Mwaka huu na mashindano mengi, lakini na imani yangu kufanya vizuri.
Mwaka jana mliweka kambi Misri, mkarudi hamjaambulia kombe lolote. Mwaka huu tena mmerudi kule kule Misri. Je, kunaweza kukapatikana faida ama yatatokea kama yaliyotokea msimu uliopita?
Nyumbani kwako haijalishi kuna njia huwezi kukosa kwenda. Utaingia tu ndani, utalala japokuwa na shida nyingi. Misri kama nyumbani na tushapazoea, ndo sehemu salama sana kwa upande wetu sisi.
Okay, kwa kumalizia, unaozungumziaje huu usajili ambao mpaka sasa hivi mmeukamilisha? Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah, unaozungumziaje hawa wachezaji?
Bila kumsahau Kante, usimsahau Kante, usimsahau Kante.
Lassane Kante.
Oho, moto mwingine baba.
Au sio?
Sisi tunakuja vizuri sana.
Au sio?
Jiandaa kwa mapambano kweli kweli.
Okay, sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini wanachama mashabiki wa Simba kuelekea 25 26?
Wajiandae kupokea mazuri yanayokuja.
Ebana, wana Simba jiandaeni kupokea mazuri yanakuja. Ndivyo navyomalizana na ba mkubwa hapa kijiweni, lakini kama mnavyoona mashabiki bado wapo. Kubwa zaidi tunapiga story, timu zimejigawa, kuna watu wako Misri sasa hivi tunavyoongea na kuna watu wapo Rwanda, na kesho Rayon Sports dhidi ya Yanga, lakini hatutaki kuongelea mechi ya kesho. Hapa tunaongelea tu usajili na wanaonaje vikosi vyao. Ebana, mambo vipi bro?
Bwana safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina, kwa mtu ambaye kufahamu angependa kukujua unaitwa nani?
Jina langu naitwa Jacob.
Jacob.
Naam.
Wewe hujavaa jezi yoyote, umevaa tu t-shirt. Sijui ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Wewe ni mwananchi?
Yap.
Ongereni.
Asante.
Na wewe jezi yako umechoma moto nini?
Anayo kwa nyumbani, sijavaa leo.
Au sio?
Yeah.
Kesho vipi lakini?
Kesho na matumaini na timu yangu.
Au sio?
Yeah.
Hebu iongelee kidogo tu Young Africa msimu huu na kuelekea msimu wa 25 26.
Mimi na matumaini na timu yangu tutaendelea kufanya vizuri tu.
Ni usajili upi mzuri ambao msimu huu Yanga wameufanya wewe mwenyewe umeona kweli hapa tumeingiza chuma, kwa maana tunajua Aziz Ki yupo, kina Musonda wote hawapo. Ni nani usajili upi ambao wewe unaona kabisa huu ni usajili sahihi ndani ya Yanga msimu huu?
Usajili mimi natumaini na timu yangu, japo usajili hatujaujua vizuri, ila na matumaini na timu yangu kwamba itafanya vizuri.
Au sio?
Yep.
Unawaambia nini sasa wananchi?
Anaambia wategemee tu, kutegemea mazuri.
Au sio?
Yep.
Bana, ndugu yangu mwananchi anakwambia wananchi wategemee mazuri. Ndivyo ninavyomalizana na mwananchi, lakini bado niko na shabiki mwingine. Naomba nikae karibu na huyu jamaa kwa maana najua anajua boli, anavyoonekana tu anaonekana ni mtu wa mpira. Na mimi nataka nipige story na watu wa mpira. Bana, mambo vipi?
Si safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida mzee.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina hapa mtaani wananiita kama Jeli, natambulika kama Jeli.
Kama Jeli.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani kama Jeli?
Mimi na bleed blue muda wote, kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Au sio?
Ubaya ubwela.
Unaizungumziaje sasa ubaya ubwela, kwa maana sasa hivi tunajua mpo Misri na juzi mmecheza mechi ya kirafiki mmeshinda goli 2-0. Unaiona wapi Simba?
Kwa kweli kwa msimu huu, yani kwa nje na ndani, yani kwa klabu bingwa pamoja na katika ligi, naiona Simba ikifanya vizuri sana kutokana na usajili ambao tumeufanya. Naiona Simba mbali sana.
Sasa kwa mfano wewe ukakutana na Fadlu Davids, ungependa kumwambia ama ungependa kumshauri aongeze nini ama mchezaji gani ambao unatamani wewe asajiliwe na Simba?
Kwa ushauri wa kocha ningemshauri kwamba kwa namba 3 ile apaondoka Zimbwe Shabalala, angemchukua yule beki yule wa Al Hilal yule. Yule angetufaa sana kwa matumizi yetu kutokana na slogan zetu tunazozitumia katika timu. Angetusaidia sana yule.
Si yule bwana mdogo kutoka Namungo lakini.
Yule yupo, lakini sasa unapokuwa na mchezaji ambaye ni wa ndani, anatakiwa una option ya mchezaji mwingine ambaye ni wa nje kwa ajili ya kukupa uzoefu zaidi kwenye mashindano makubwa sasa ya klabu bingwa na shirikisho. Kwa hiyo yule wa ndani peke yake hawezi kutoshea, lazima tuwe na replacement ya mchezaji mwingine wa nje. Ndio.
Sasa neno lako moja la mwisho unawaambia nini wanachama viongozi wa Simba kuelekea 25 26, kwa maana tumeona msimu huu haukuwa mzuri kwa upande wenu?
La kuambia wana ubaya ubwela wenzangu wakae tu wajiandae kwa ajili ya kushangilia mwali, maana mwaka huu lazima ndo tunairudisha pale mtaa wa Msimbazi na tunaenda kushangilia pale pale Jangwani, tunaenda kuwakera kama ilivyokuwa desturi yetu. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba washabiki wa Msimbazi wakae mkao. Sasa kiungo anayetukosha Alassane Maodo Kante, yule mtoto anacheza kama Moses Caicedo wa Chelsea. Yule mtoto ni wa moto.
Alikuja Mavambo hapa.
Mavambo naye ni mzuri, lakini sasa ni level tofauti. Yani hapo ni sawa na unalinganisha ardhi na mbingu. Alassane Maodo Kante.
Kwa hiyo unaambia Kante ni hatari kushinda Ngoma kuliko Okejepha kuliko Mavambo.
Hamna anayemfikia hata mmoja.
Au sio?
Hakuna kabisa.
Maana ndugu yangu anakuambia Alassane Kante ndio mtu ambaye anawakosha wana Simba. Ibana Jeli unanidai?
Hamna, sina nachokodai.
Hizi hapa. Nimemalizana na mwana Lunyasi wanamuita Jeli, na kubwa zaidi tunajua Simba wako Misri, Yanga wapo Rwanda. Tutajua wakisharudi nani alienda kufanyia kazi kile kitu ambacho alikuwepo hana. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nipo kijiweni na wewe nikukaribishe tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa safari hii. Karibu sana kijiweni. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Salum.
Salum. Wewe ni shabiki wa timu gani Salum?
Mi Simba.
Wewe ni Simba? Poleni kwa msimu ulioisha.
Sawa sawa.
Msimu huu tunaona mmeingiza maingizo mapya wachezaji wa maana. Unaiona wapi Simba 25 26?
Da, Simba sasa hivi naona imepata usajili mpya na naona itafanya vizuri kwa msimu huu.
Ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa na Simba ambaye wewe mwenyewe anakukosha?
Kwa usajili wa Simba, Faisali ndio namkubali kwa usajili mwaka huu.
Faisali kaongezewa mwaka mmoja Azamu, kwa maana Faisali hawezi kusajiliwa na timu yoyote, aidha wavunje mkataba. Nitajie wachezaji wa Simba waliosajiliwa ambao unaona huyu ni chuma.
Hapo wachezaji bado sijafuatilia, ila nitafuatilia.
E bana, huyu ni shabiki wa Simba lakini hajaifuatilia timu yake. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26?
Mimi naona mwaka huu atafanya vizuri tu.
Au sio? Mwaka huu E bana, ndivyo anavyomaliza mdogo wangu, anakuambia mwaka huu Simba watafanya vizuri.
watafanya vizuri.
E bana, unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa.
Nimemalizana na mdogo wangu ni shabiki wa Simba na yeye anakwambia anaiona Simba kufanya vizuri msimu huu. Mimi bado nipo kijiweni, bado napiga story na washikaji, bado napiga story na wananchi, napiga story na mashabiki wa mpira. Hawa wote watajieleza wenyewe ni wakina nani na ni mashabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona unafurahi sana ndugu yangu? Wewe timu gani?
Ah, wanangu mimi nafurahi sana kwa sababu wewe kukutana kwanza na ndugu yangu. Alafu chengine nafurahi in short, siku ya leo nafurahi sana.
Okay, wewe ni Yanga ama Simba?
Bwana, mimi ni Yanga.
Wewe ni mwananchi? Tumeona wananchi msimu uliopita tumemaliza vizuri na safari hii tumeenda Rwanda, si ndio? Tunacheza kesho dhidi ya Rayon Sports. Au sio? Unaiona wapi Yanga 25 26?
Yanga naiona fainali kabisa ya ligi ya mabingwa.
Finali?
Ya ligi ya mabingwa.
Sasa unawaambia nini wananchi, unawaambia nini wanasoka ambao wanaishabikia timu ya Yanga?
Mimi nawatakia kila la heri mashabiki wenzangu wa Yanga. Na natumaini msimu huu utakuwa msimu wetu mkubwa sana mafanikio kuliko misimu yote.
Msimu huu Yanga utakuwa ni msimu wenye mafanikio makubwa kuliko misimu yote, ndivyo anavyomaliza ndugu yangu. E bana, unanidai?
Hapana, sikudai, labda nakudai wewe. Labda unanidai mimi.
Mimi nakudai hizi hapa. E bana, akanipatia kile ambacho nilikuwa namdai. Huyu ni familia, lakini kubwa zaidi tunazungumzia timu zetu. Kubwa zaidi tunajua timu zetu za Tanzania kubwa, Yanga na Simba hazipo nchini. Yanga hapo Rwanda, Simba hapo Misri. E bana, mambo vipi?
Fresh braza, kwema?
Kwema.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Jackson Kambole.
Kambole. Mbona kama jina la kisauzi sauzi, una ndugu na ule Kambole nini?
Amna, kawaida tu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba? Unaiona wapi Simba 25 26, kwa maana tunajua usajili mliofanya kina Jonathan Sowah, wakina Mohamed Bajaber. Unaiona wapi Simba?
Kwa muonekano wangu na jinsi ninavyoona timu, nashukuru nahisi uongozi naona utakuwa umefanya mabadiliko mazuri, kocha atakuwa kajiandaa na vijana wake. Kwa hiyo tutarajie msimu ujao mafanikio zaidi kwa timu yetu.
Tutarajie mafanikio zaidi msimu ujao kwenye timu yetu. Sasa unaambia nini mashabiki wa Simba, wanachama, wadau ambao wanakutazama kupitia FGA TV?
Mimi naambia tuendelee kuishabikia timu, tuiunge mkono, nahisi Mungu alhamdulillah, Mungu ataisaidia timu.
Tuiunge mkono, alhamdulillah, Mungu anaweza akaisaidia timu. Bana, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. Naomba nikushikie mic.
Karibu tena Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yako tena mengi zaidi ambao mtazamaji cheza mchezo huu. Mohamed Hussein amecheza tena pasi. Kibu Denis.
Ebana, huyu unaona tu kabisa anaonyesha kabisa ni mtu ambaye anapenda mpira. Ebana, Kagere unanidai?
Ya.
Unanidai nini?
Nakudai shilingi 5,000.
Hizi hapa. Ebana, kama mnavyoona nipo kijiweni na kubwa zaidi tunapata maoni ya wadau. Tunajua vilabu timu zetu hazipo Tanzania, Simba wako Misri, Yanga wapo Rwanda. Kubwa zaidi ni hizi mechi zao za kirafiki. Tunajua Simba amecheza mechi ya kirafiki na amepata ushindi. Tutaenda kupata maoni ya wadau, wanaionaje timu yao? Bro, mambo vipi?
Oh, poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Ernesto Imam.
Okay.
Ni mwendeshaji wa bodaboda hapa Mwatano B.
Okay.
Naam.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa mnyama Simba.
Wewe ni Simba?
Ndio.
Poleni kwa msimu uliopita.
Naam.
Unauzungumziaje huu usajili ambao mpaka sasa hivi Simba mmeufanya na hii mechi ya kirafiki ambayo mmecheza Ismailia Misri? Unaiona wapi Simba msimu ujao?
Simba msimu ujao itakuwa ni timu ya tishio sana kwa sababu ya usajili uliofanya wa uhakika. Kwa hiyo naona timu inatupa matumaini ya kufanya vizuri na kurudisha makombe yote ambayo yalikuwa yamepotea kwa msimu takriban ni msimu mitano.
Bro wangu anakuambia wanaona dalili ya makombe kurudi ndani ya Msimbazi. Sasa unawaambia nini wanachama viongozi wa Simba kuelekea 25 26?
Ninachowaambia ni kwamba tukae kwa kutulia, tuachie viongozi wetu kwa usajili, na wao inawezekana wameliona ili kwa kupoteza kwa makombe yote na kwa kutochukua yani ubingwa wa ndani wa ligi. Kwa hiyo wameona kwamba wafanye usajili ulio bora ili kuweza kuondoa hii fedhea na manunguniko ya wachezaji, manunguniko ya wadau na mashabiki. Kwa hiyo wameamua kuweka usajili ulio bora.
Kwa hiyo tutegemee mazuri zaidi yako yanakuja.
Tutegemee mazuri yapo yanakuja, ndivyo anavyomaliza bro wangu. Ah, bro unanidai?
Hamna sikudai.
Hizi hapo. Nimemalizana na shabiki wa Simba anakuambia mazuri yanakuja, lakini bado naendelea kupiga story na wadau, bado naendelea kupiga story na wananchi, bado naendelea kupiga story na mashabiki. Kubwa zaidi tunajua ni vilabu vyetu viko pre-season na muda si mrefu tutaanza kulaumiana. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Sauli.
Sauli.
Naam.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Wewe ni mnyama?
Mimi mnyama.
Poleni kwa msimu ulioisha.
Asante.
Msimu huu tumeona tumefanya usajili, wapo wakina Bajaber, Jonathan Sowah, Lassane Kante. Unaiona wapi Simba 25 26?
Itafika mbali sana.
Itafika mbali sana.
Naam.
Unaona hisi Simba kilichotuferisha msimu uliopita ilikuwa ni nini? Kwa maana tulikuwa na kikosi bora zaidi.
Japo tulikuwa bora lakini kuna mapungufu yalikuwepo.
Upande gani?
Upande wa mastreka wafungaji walikuwa sio wazuri sana.
Okay, kwa hiyo kuelekea 25 26 unaona tatizo hili kuisha kabisa ndani ya Simba?
Naona litaisha.
Au sio?
Naam.
Sasa unawaambia nini mashabiki, viongozi wa Simba kuelekea 25 26?
Naambia wawe na uhakika na timu yao kwa sababu imefanya usajili wa uhakika na wachezaji ni wazuri, hakika itafanya vizuri timu yetu.
Wachezaji ni wazuri, hakika itafanya vizuri timu yetu. Ndivyo maneno ya bro wangu anavyomaliza. Bro unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na mwanalunyasi mwingine ambaye anakuambia timu yao wanaiona kufanya vizuri msimu ujao. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakimu Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya. Nilikuwa kijiweni, hapa wanapaita kijiwe cha kwa Mwatano B. Hapa ni kijiwe cha kwa Mwatano B, na hawa wote ni wananchi, hawa wote ni mashabiki wa mpira. Nadhani mmepata maoni. Mimi sina mengi, nikutakie tu siku njema, weekend njema, maandalizi mema ya chochote kile ambacho unafanya. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.